Na nikuhakikishieni Wazanzibari, malengo yetu kila Mzanzibari kuhakikisha kwamba anapata maji safi na salama.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amempongeza na kumshukuru mfanyabiashara Hassan Raza kwa kutekeleza ahadi yake kupitia hafla fupi ya kukabidhi pampu hizo iliyofanyika katika uwanja wa ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni jijini Zanzibar. Amesema serikali inathamini mchango unaotolewa na wafanyabiashara nchini, ambapo zoezi hilo litaweza kutoa nafasi kwa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuweza kuendesha shughuli zao za kila siku za kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma ya maji safi na salama.
Wafanyabiashara ambao wanajitolea ni wengi. Leo wamekabidhi ndugu yangu Hassan, lakini wako ambao na wengine walishawahi kukabidhi nyuma. Wote kwa pamoja tunawashukuru sana.
Mheshimiwa Hemed ameutaka uongozi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuhakikisha pampu hizo zinatumika katika maeneo husika kama ilivyoahidiwa ili kuhakikisha huduma hiyo inawafikia walengwa.
Pampu hizi zende zikatumike vizuri kwa maeneo husika yanayostahiki kwa mujibu wa utaratibu bila ya upendeleo, ili Wazanzibari wenzetu wale ambao wana dhiki ya upatikanaji wa huduma ya maji waweze kupata maji kwa kiwango ambacho tumekikusudia.
Naye Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame amemshukuru mfanyabiashara huyo kwa kitendo chake hicho na kuwataka wafanyabiashara wengine kuiga mfano huo kwa kuisaidia serikali kwa pamoja katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA Dr. Salha Mohamed Kasim ameeleza kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ZAWA inachukua jitihada mbalimbali za kupunguza tatizo la maji, ambapo kukabidhiwa kwa pampu hizo inakwenda sambamba na malengo ya maendeleo endelevu ya Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025 na mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini MKUZA namba 3. Kwa upande wake, mfanyabiashara Hassan Raza amesema zoezi la utoaji wa pampu hizo ni kutekeleza ahadi aliyoitoa kwenye kikao cha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar pamoja na wafanyabiashara, ambapo aliwataka kwa umoja wao kuunga mkono serikali katika kutatua tatizo la maji nchini.
Hivyo hizo zingine vile vile sasa hivi tunategemea kuzipata Dubai, zipo 4, na moja katika hiyo pampu moja tu katika hizo 4 zinakuja inakaribia milioni 80, ina kilowatt 110. Hiyo vile vile ipo tayari itakuja.
Mapema makamu wa pili rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amejumuika na waumini wa Masjid Wales Kikwajuni jijini Zanzibar katika ibada ya swala ya Ijumaa, ambapo amewataka Wazanzibari kuendelea kulinda amani na utulivu uliopo nchini. Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa serikali imetenga fedha kwa ajili ya uwezeshaji, ambapo serikali itabeba gharama zote za miundombinu katika maeneo yaliyopangwa ili kurahisisha usalama wao na mali zao.
Huko kutaka kununuliwa hivyo vifaa, nyinyi ndio mko wazee wangu, tushirikiane sana. Ukiona kimefanywa kitu sicho cha kuharibu, tafadhali usiache kutoa taarifa. Fedha ile ni ya Wazanzibari wote. Ukisaidia iharibike ile fedha, maanake umesaidia Wazanzibari waibiwe, na hii Mwenyezi Mungu hata kuacha salama. Serikalini tumeshasema tukigundua moja tu, 1000 tu kaiba kwenye fedha hii, sisi tunamalizana naye siku hiyo hiyo, lakini na hatua nyingine tunampeleka na mahakamani.
Akiwahusia waumini waliojumuika katika ibada hiyo, Ustadh Said Abubakar Said katika hotuba yake ya Ijumaa amewataka waumini hao kuhurumiana na kusaidiana ili kupata radhi zake Allah mtukufu.
Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee dhiki ya maisha, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe husnul khatima. Vitu viwili.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisa makamu wa pili rais wa Zanzibar.